Ukumbuka mwaka wa 2022 kama ni mwaka ambao tumepiga hatua kubwa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, hasa sekta ya afya na elimu. Kwa miaka mingi ijayo tutaukumbuka mwaka wa 2022 na kuunasibisha na ujenzi wa miradi ya hospitali 10 za kisasa za wilaya na ile ya mkoa inaendelea kujengwa Lumumba. Vile vile tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa mafanikio tuliyoyapata katika kutanua fursa za elimu kwa ujenzi wa skuli mpya za kisasa, kuzifanyia ukarabati mkubwa baadhi ya skuli za zamani na kuimarisha mazingira yake pamoja na kuongeza idadi kubwa ya madarasa katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Ujenzi wa hospitali za wilaya na skuli zikiwemo za ghorofa ulienda sambamba na ujenzi wa majengo ya wajasiriamali wadogo katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Miradi mingi kati ya hii tunatarajia kuifungua katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar. Kwa upande wa sekta ya utalii, tutaukumbuka mwaka wa 2022 kwa kupokea idadi kubwa ya wageni waliofika kuitembelea Zanzibar baada ya kuondolewa kwa vikwazo vya usafiri wa anga vilivyokuwepo kufuatia kuibuka kwa janga la ugonjwa wa Uviko 19. Kwa mara ya kwanza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume umeweza kupokea idadi kubwa ya wasafiri kuliko viwanja vyote vya ndege nchini Tanzania. Hali hiyo ni matokeo ya uwekezaji uliofanywa na serikali katika kuimarisha huduma za viwanja vyetu vya ndege ili kuongeza mapato, hatua ambayo imewezesha mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar kuanza kuimarika. Ndugu wananchi, wakati tunaukaribisha mwaka mpya wa 2023 na kuukamilisha mwaka wa 2022, tuna wajibu mkubwa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kudumisha neema ya amani nchini na kutuwezesha kuyatekeleza mambo mengi katika mwaka huu tulioumaliza. Bila ya kuwepo kwa amani hakuna mafanikio yoyote ambayo yangeweza kupatikana. Kwa hivyo ni vyema tukaendelea kuhakikisha tunailinda na kuienzi tunu hiyo ili tuzidi kufanikiwa tunakokwenda. Tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunajiandaa kufanikisha utekelezaji mzuri wa mipango yetu ya maendeleo ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Tuweke dhamira ya kuchukua hatua za kuzikabili changamoto tulizozibaini mwaka wa 2022 ambazo zilisababisha kukosa ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo.